Hivyo shemela wake. Hivyo unaweza ukafika Mbeya Tukuyu Ileje kwa shilingi 21,000.
21,000 unafika
Na.
Mwa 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 mwa. Asiyejua kusoma ni mjinga kabisa. Barua ikija waitembeza kutwa. Unakumbuka kipindi hiko eh?
Nakumbuka.
Kipindi hiko tunakwenda shule na umande kwenye kipoli.
Wifi.
Tunaloa hadi humu.
Tunasubiri hapa mpaka watu wanaimba nyimbo za zamani za shule.
Asiyependa shule ni mjinga kabisa.
Ujue yote hiyo ni njaa.
Barua ikija waitembeza kutwa.
Karibuni. Asante.
Sasa saa ya kwenda kwetu. Watu kwa tunapenda elimu. So sasa hivi mtu anafosiwa kwenda shule. Anaamshwa, eti anaamshwa na alarm. Unatakiwa uamke kwa akili zako, so unatega alarm. Eti saa 12 niamshe. Mwanafunzi gani?
Karibuni chakula. Asante. Asante.
Mami hapo hapo.
We, hapo hapo wapi? Yaani wewe, yaani tangu umeanza kukaa na kaka yako unajiona kama umekuwa. Hapo hapo hiki kitu ni kitu cha two peoples. Wewe kale na shemeji yako huko ndani. Umeona hivi wewe una akili sana.
Basi lete huku nje. Mtatoboa macho. Macho yangu yenyewe nimebadilishiwa hayo.
Wanakuambia chakula chako kiko ndani unataka kung'ang'ania hapa hapa. Wewe
Waliniwekea mbuzi.
Tuombe. Baba, tunakushukuru mtakatifu Mungu wetu ketie mahali pa juu palipoinuka. Asante kwa ajili ya chakula hiki Bwana. Kitakase, kibariki, kitakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kipe nguvu na afya kikafae katika mwili yetu ili tuweze kutumikia vyema. Katubariki Mungu ili tusije tukatia aibu mjini. Maana si tunajua watu wa kijijini, tunajua, tunajijua, tunakula mno.
Yesu!
Yaani tunakula sana. Kwa hiyo Mungu tunaomba ukatupunguzie kipimo katika kipimo kile cha ulaji ili tule sawa sawa na watu wa mjini. Tusitie aibu kwa watu.
Amen.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Wewe napiga kelele mna wakati tunaomba. Watoto wa mjini bwana. Hawana hata habari.
Wanga.
Amepika.
Sasa. Kaka tunaongea ongea.
Unatakiwa uchukue tonge kama la watu wa mjini. Wewe unakula hilo tonge, mko wangapi hapa? Una kuna nani?
Mwanamke unaongea kama chiriku. Wazee wa zamani walikuwa wanatufundisha. Ukiwa unakula usiongee. Tonge linaweza likakaa hapo. Lisishuke, lisipande.
Sasa nisiongee wakati unakandamiza miharage, unakandamiza mingi.
Muda. Mwanamke unaongea kijamaa.
Kitu cha haraka kimenona.
Ameunga, yameungika.
Sana. Unawekaje chakula narusha hivyo?
Unaipoza, unalipoza. Unalipoza ni tonge. Likija
Taratibu maharage.
mwanamke acha kuongea. Hujafundwa kwenu, hujaenda unyagoni. Hawajakucheza. Inabidi uchezwe mwanamke, usifokee mwanaume. Mimi ni mwanaume, ni shujaa.
Hey. Shujaa ndio unakandamiza miharage, umetengeneza kishimo kabisa.
I am a king man.
Kwenye ugali unatengeneza kishimo kama kishimo cha mdako. Wewe kwani umeshiba mwenzangu?
Imeisha. Imeishaje ishaje?
Ndio nashangaa, wewe umeshiba?
Nimelambalamba tu. Yaani sio imekimbilia kwenye meno. Nimelambalamba tu. Viugali vyenyewe hapa angeshusha dona. Mahindi sio kubolewa yale. Yale ule ndo unashiba. So unga unakobolewa, unga unaenda kwingine, mapumba yanaenda kwingine, sisi tunakula tu vumbi.
Bora nini bana? Huku sio kijijini. We, acha kuongea ongea sana.
Sisi tunakula vumbi, so unga. Shh.
Mbinu mbalimbali. Nimekiona chakula mezani pale, haiwezekani sisi tukakaa hatujashiba alafu chakula kimekaa pale bila taarifa.
Again. Again.
Again.
Again.
Again, again.
Again, again.
We dada, we iko chakula unapeleka wapi?
Napeleka wapi? Unaona kama tunaleta wapi?
Tumboni, tumboni.
Inaenda tu. We!
Acha.
Kwa mpampo mkubwa.
Acha.
Chakula cha kaka iko.
Cha kaka kwani mimi nani yako?
Kwani nyinyi si shemeji?
Vipi tena?
Ageni.
Imekuwaje hivi?
Tumemaliza chakula.
Imekuwaje vipi? Si hatujashiba, tumechukua chakula.
Tunachukua tunapiga take two.
Tunapiga ageni.
Lakini wifi, iko ni chakula cha kaka yako.
Kama chakula cha kakaangu nyinyi vyumba hamna. Mbona hujamwekea chumbani kama cha kwake? Sisi tunajua kuna vyumba mbalimbali. Wao mume wangu.
Kila nyinyi mna cha kwenu. Huyu ana cha kwenu.
Sisi tuna cha kwetu na yeye huyu ana chumba chake.
Lakini wifi.
Maanake kama ni cha huyu, chakula chake kingekuwa cha chumba.
Lakini wifi.
We shemeji.
Lakini chakula si nimeshawapa mmekula.
Sasa tumekula sisi, wewe mwenyewe mmeo anajua kabisa jinsi
Sasa tutonge hichi. Chakula ni mimi mtu mmoja.
watu wawili ati two people.
Tule wawili.
Eh?
Haka, haka.
Ah, eh.
Kamoja haka.
Eh.
Shemeji huyu hapa akija mjini asije na huyu.
Ah, mimi nakula sana eh.
So nakula sana zaidi ya kula sana. Shemeji, mimi kesi siingilii. Wewe utajuana na mwenyewe mume wako.
Haya wahusu. Nyie kama kaka akiuliza kwamba sijui ugali.
Lakini nyie si mshakula lakini.
Kiulizeni nitakung'ata,
Ah!
Waache shemeji.
nitakutoa meno.
Cheki unatia hadi aibu.
Nitakutoa meno.
Yaani hapo shemeji na ndo wapo sana.
Wewe
Yaani hapo ndo wapo sana.
Basi shemeji.
Haya inatakiwa ni yanywe tu.
Mungu uyanywe vipi na wewe tunakula na ugali?
Mwenyewe sijashiba shemeji hapa.
We.
Shemeji waache.
Nitakupumua.
Kumbe na wewe ni wa kijijini eh?
Nitakupumua. Kumbe na wewe ni wa kijijini unazuga.
Hajashiba.
Unazuga. Haya, tembea, tembea.
Hajashiba wa kijijini.
Kumbe hajashiba. Alikuwa na
Bakisheni hata kidogo.
Sema ili harage lako umeliunga.
wifu unajua kupika.
Ili harage umeliunga.
Wifu unajua kupika, uko vizuri katika upikaji.
Malizia.
Mimi nimeshiba.
Wewe umeshiba? Wakati mimi sijui hapa, sijui nakula na majini na hamna chochote tumboni.
Eh?
Yaani kama sijaweka kitu. Sasa mke wangu, nikwambie, nimekiona chakula kingine cha mtoto sikaenda shule, kipo pale kwenye poti dogo dogo hivi, kwenye semos. Naenda kukifuata tena, wao hawajamwekea ugali, wamemwekea wali.
Eh.
Wali na nyama.
Mume wangu.
Naenda nakipiga, naleta hapa.
Mume wangu.
Naleta hapa.
Samahani. Subiri kwanza. Wewe ulikuwa serious kabisa kusema unataka na cha mtoto.
Mimi hakijanitosha hiki. Mimi kama nina majini humu tumboni, nipeleke nikaombewe Kawe.
Basi. Kwa kweli.
Nipeleke nikaombewe kwenye maombi. Naleta sasa hivi. Watakuwa ndani hawa.
Kweli serious?
Na wanyatia, wanawazubaisha pale, na wazubaisha wakisinzia. Nachukua naweka huku naleta.
Mume nimeolewa. Three pot, three pot.
Wewe. Wanaangalia TV wamegeukia kwa kule. Wamegeukia.
Uko serious kabisa unachukua cha mtoto. Na mtoto akirudi shule.
Naleta cha mtoto. Atakula jeuri yake. Wanasemaga kula jeuri yake.
Una roho ngumu.
Sana.
Fanya haraka basi. Mimi sinawi.
Mwendo ndio kutoka.
Hapa vipi?
Hapo sawa.
Ha?
Sawa. Hapo sawa. Mjini hakumtupagi mtu.
Mno. Jifunge si wenyewe wako ndani.
Asinarudisha mbu asije akapita.
Chukua hii hapa. Umeona hii? Hii ni kiboko cha uchafu, halala, mapunye, chunusi, mapele na miwasho kama hii unayojikuna hii. Tumia hii, nenda kaogea, utakuja kunishukuru. Shika.
Plasmac Herbal Soap, sabuni bora sana kwa ngozi yako. Ili kupata ya kwako, wasiliana na sisi.
Umechoka?
Yaani mume wangu miguu inaniuma.
Na bado.
Mbona hatufiki Coco Beach kwenyewe?
Ah, tunafika ni mita chache tu. Kwa muonekano wa ramani ninavyoiona, mita chache kwa sababu unausikia upepo wa bahari unaanza kuja.
Sasa kwa asili miogo kweli tutafika sasa hivi.
Hatufika, usihofu mke wangu.
Sasa mimi bwana mimi
Jirani. Vipi?
Safi jirani, twamazika.
Tununu twambombo.
Tununu toba.
Ehe, mkonda fiu.
Twakukaja.
Tununu.
Namfundisha fundisha na anaanza. Hapa tuko katika
Tulipo.
Numwe mkwega bajwanga bafiki.
Wajanga kweli. Yaani hapa tuna talii talii tu hapa.
Najua, najua.
Sasa hapa tunaenda Coco Beach.
Uelekeo wetu hapa Tunaenda Coco Beach. Tunaenda kidogo tukaangalie pale tukakoge, tukadibwe.
Tunataka
Jirani, hebu subiri kidogo. Nyewe unajua mnanifanya nianze kucheka.
Kwa nini?
Coco Beach mnakuja Kitunda baada ya kwenda huko.
Kwani hapa wapi?
Si mko Kitunda huko?
Kwani hapa?
Kitunda hii. Kwani sisi tunakaa wapi na shemeji yetu pale?
Hey.
Pale ni wapi pale?
Kinyantila.
Kwa tumetembea ndio maana miguu inaniuma. Kwa tumetembea
Kwa hiyo hapa baada ya kwenda Coco Beach tunarudi nyuma.
Yaani sikilizeni. Huku mnakoenda mnaenda Chanika.
Chanika ndo wapi?
Ndo wapi Chanika?
Chanika.
Nasikia kuna kusikiaga ni mbali.
Ndo kuna Coco Beach huko eh?
Coco Beach mngepanda bajaji pale mnaenda hivi mjini.
Bajaji. Tupande bajaji tuelekee mjini.
Umeona pale Nyantila pale?
Kinyantila.
Kuna bajaji pale unapanda unaenda mjini.
Ah, pale anaponitupaga shemeji kununua mafuta ya taa. Si ndio kwenye bajaji hapa? Ndio pale tungepanda bajaji.
Pale inatakiwa mpande ndo mwende hivi. Sasa huku mnakuja Kitunda mnaenda wapi?
Wewe unakwenda wapi?
Naenda nyumbani.
Na wewe si upo Kitunda hapa?
Kazini.
Ah.
Sasa jirani wewe tangulia tu.
Wewe nenda.
Sisi kwa sababu bado hatutaki kuwahi nyumbani maana wale mapampolilo watatusumbua.
Sasa sikilizeni, mkipotea pigeni simu.
Haina shida, wewe tangulia tu, sisi bado
Tunatalii, utalii wa ndani.
Mpande bajaji msije mkapotea.
Haina shida, haina shida.
Ah.
Si ndio hii au Kinyantila huko?
Sawa.
Kwa nini napita?
Ah, pitasi jirani.
Haya, pitasi.
Pitasi ba.
Pitasi, pitasi.
Yaani
Huyu naye atakuwa pitasi huyu.
Sasa back to the point.
Yani sisi Point yetu.
Twende kwenye point yetu. Mimi mume wangu nimechoka kulala kwenye chumba cha mikojo.
Mbona inanukia tu vizuri?
Yaani kaka amekaa na mke wake wamejadiliana sisi tulale kwenye chumba cha mikojo. Hapa tuna wiki mbili tu naona kabisa nahisi kifadulo. Kitoto kile kinakojoa vibaya mno, ndo anatuwekea sisi chumba cha mikojo wage.
Ndio maana nikamlia ubobo wake.
Alafu bado tuna miaka 4 ya kuishi hapa. Tutalala kwenye chumba cha mikojo miaka yote hii.
Ndio maana nikampigia ubobo wake na kuku nikaupiga
Hapa cha kufanya. Tunarudi tunamwambia bwana tubadilishane.
Tubadilishane chumba.
Tupige. Tunampa mbinu mbalimbali.
Haya, haina shida, haina shida.
Let's go.
Sasa hapa Sisi kasema yule
Yule ameelekea wapi? Sasa amesema Kinyantila ni Kasema Kinyantila ni huku kama tunarudi.
Turudi huku. Huku ndo Kinyantila, huku Kitunda.
We nenda huko upotee.
Haya, wewe ndo unapotea.
Wewe ndo
Yaani wewe ndo unapotea. Turudi huku.
Mimi namfuata huyu.
Njoo mke wangu huku. Wewe huku ndo Kinyantila.
Mke wangu.
Mume wangu karibu.
Mbona umekaa kama una mawazo sana?
Hamna mume wangu, karibu.
Asante mama. Nimechoka kweli, yani njaa inavyoniuma mke wangu.
Jesus!
Hebu niletee chakula hapa hapa, siingie hata ndani maana joto.
Yesu!
Ngoja nipunguze na koti kwanza. Niletee chakula mke wangu.
Mume wangu, chakula amekula chote dada yako na mumewe.
Inapendeza sana kama wamekula wameshiba, ni vyema sana. Maana hata wakienda huko wanajua ulikuwa unawahudumia vizuri mama. Sasa naomba chakula changu nile.
Sio hivyo mume wangu. Nilipika chakula nimewapikia. Nimewapa mara ya kwanza, wamekula wamekimaliza chote. Wameingia tena ndani, wamechukua chakula cha kwako wamekula.
Na.
Chakula cha mara ya kwanza nimewapa chote wamemaliza, wamechukua kingine cha kwako wamekula mume wangu.
Yaani unataka kuniambia kwamba ulipika ukawapa chakula, wakala wamefyeka chote, wameingia tena ndani wamechukua cha kwangu wamekula.
Ndiyo mume wangu. Chote. Ndiyo mume wangu. Wamesema kwamba nyie kijijini mnakulaga sana.
Yaani kwa kweli nilijua nimepata bonge la shemeji, kumbe hamna kitu.
Yaani mume wangu huyo shemeji yako huyo ndio kabisa anachukua mpaka mboga anakunywa.
Kwa kweli amenitia aibu dadangu. Sasa sikiliza mke wangu, mimi natoka mara moja nikaangalie chochote kitu hapo. Sawa mama?
Sawa mume wangu.
Niwekee vitu vyangu ndani mke wangu.
Sawa mume wangu.
Bro, bro. Bro.
Ashemela. Niambie shemela lake. Shemeji. Kwema. Habari.
Samahani shemeji.
Ndio.
Kwani nyie mnalewa, mnakunywa pombe?
Sisi kipindi cha nyuma tulikuwa tunalewa tunakunywa tena walevi mbwa tika tika tila lila.
Ah, si, Lakini
Lakini tulipompokea Bwana Yesu kuwa Bwana wa Mwokozi wetu, tumeokoka, hatunywi tena.
tumeokoka siku hizi. Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa hivi hatunywi.
Yaani sasa hivi tuko fiti kalikiti, hatunywi.
Mno, mno, mno.
Maana naona mmechangamka kweli mnavyokuja.
Tuna akili zetu.
Blo blo blo.
Kuchangamka ndio maisha yetu.
Yaani huku kuchangamka baba ni kwa sababu si ya kwenda na tumetoka kwenye utalii mbalimbali.
Basi sio mbaya dada, mimi nawahi mara moja hapo kuna kitu.
Usiondoke. Usiondoke, kuna jambo muhimu sana. Kelele pompompo mkubwa. Kuna jambo muhimu sana tunapokuwa tunaongea, usianze kupiga piga mikelele. Baba nimwagike Nimwagike.
Mwakilisha. Huyu ni kaka yako. Usimuogope, mchane kinaga ubaga. Mchane.
Kaka, mimi nakuchana hapa sasa hivi.
Ni chane dada.
Kwamba sisi tuna wiki ngapi sasa hivi?
Sasa hivi tuna wiki tatu. Wiki tatu tu.
Wiki mbili. Mbili.
Wiki mbili eh? Haya.
Sisi kutokana na kwamba tuna wiki mbili tangu tumefika Dar. Mtu akiwa na wiki mbili manake tayari sio mgeni tena, ni mwenyeji.
Yes sana.
Ni kweli dada.
Na kama ni mwenyeji, na sisi tukaona kwa sababu sisi ni wenyeji tunataka tupate experience.
Ndio maana mtu anaweza akafanya utalii akaenda Mikumi, akaenda Ngorongoro, akaenda Serengeti, anaangalia utalii wa ndani. Na sisi tumetoka hapa tunaangalia maeneo mbalimbali.
Na sisi tumeona kwa sababu sisi ni wenyeji, si ndio?
Tulitoka.
Sio kwamba tuna viwanja si vya nini? Anataka sisi tukanunue viwanja tena.
Viwanja vya nini? Viwanja wakati kipo ndani.
Sisi tunataka tupate experience kati ya chumba cha nani Makuka au chumba cha kwenda mkeo.
Makuka
Ili na sisi tuone, yani tu switch. Sisi tulale kwenye vyumba vyenu na nyinyi mlale kwenye vyumba vyetu, ili na sisi tupate ile experience ya wenyeji na nyinyi muonje ladha ya ugeni.
Experience kwenye post. Hasana. Manake nyinyi mshakuwa wenyeji sana. Na sisi sasa hivi sio wageni, ni wenyeji, inabidi tukae kwenye vyumba vya wenyeji.
Yaani pointi yenu kubwa ni nini shemeji?
Hapo sasa hivi sisi tusimamie hapo.
Pointi kubwa ni nini? Maana naona mnaongea tu siwaelewi dada.
Pointi yetu kwamba sisi tunahamia kwenye chumba chenu wewe na mkeo, alafu nyinyi mnahamia kwenye chumba chetu.
Tubadilishane chumba chetu sisi.
Hapo tuelewe kitu gani labda.
Na
Malizia, ongea tena. Ana tatizo
Kwenye chumba chenu tukalale mimi na mke wangu, alafu chumba chetu mnalala nyinyi.
chetu cha wageni. Hapa atakuwa ametuelewa.
Kashaelewa wewe, sema anajizima data.
Anajizima data.
Anajizima data.
yaani nyinyi sisi tuwapishe kwenye chumba chetu, alafu sisi tulale wapi dada?
Mlale kwenye chumba chetu cha wageni. Sisi tushakuwa wenyeji, tulale cha kwenu.
Yeah.
Kwenye switch, kwenye wenyeji. Kwenye wenyeji hapo na switch. Kwa hiyo ndio hivyo kaka. Na hapa katika kudhihirisha hilo tunaenda kubadilisha vitu.
Sana.
Let's go.
Sasa shemeji, samahani kidogo.
Unataka kutoa nini hela?
Samahani kidogo shemeji. Maana wewe ndio mwanaume sasa.
Mno mno.
Mwanaume mashine.
Mke wangu na wewe uwe shahidi njoo.
Mwanaume mashine.
Hii ni shilingi ngapi?
Laki hiyo, laki.
10. 10,000 shemeji.
Nilijua imeongezwa sifuri.
Shika 10,000.
10,000 laki ya nini na wewe unanitia aibu.
Nilijua wameiongezea sifuri na makapeni.
Na hii shilingi ngapi?
10,000.
10,000.
10,000.
Ndiyo.
Shika shemeji.
Inapitia.
Ehe. Hiyo nauli ya kurudia Mbeya. Hii hapa mtafanya Mtapanda daladala kwenda stendi. Nimemaliza, siwataki nyumbani kwangu.
Hebu nikuulize.
Unaondoka wapi?
Hivyo shemela wake hivyo unaweza ukafika Mbeya Tukuyu Ileje kwa shilingi 21,000?
21,000 unafika Tukuyu.
Na.
Mwa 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 mwa. Mwa.
Siwataki nyumbani kwangu pumbavu.
Wewe utatutaka.
Mke wangu, chukua vitu twende ndani.
Utatutaka. Wewe.
Yaani si eti tuondoke hapa, yaani si tupo sana.
Siwataki, muondoke kabisa nyumbani kwangu.
Wapi?
Nakula chakula changu mimi. Muondoke.
Nyumbani kwako wapi?
Dada, mkanyage mbalasilo zenu hizo, mchanganye, muondoke.
Nyumbani kwako wapi wewe?
Watu si tunaenda wapi?
Wewe?
Si tuende wapi?
Wewe shemela, nyumbani kwako. Sasa sikiliza.
Si tunaenda wapi kwa mfano?
Hawa wameplani sisi tuondoke Mbeya. Na Mbeya uwezekano wa kwenda upo?
Wapi? 20,000 wewe unaenda 20,000.
Uwezekano upo ama haupo? Na yule kuku yule mimi yule nitaondoka naye, nitamchinja yule.
Haupo. Kinapiga tunaongea vitu vya maana.
Sasa sikiliza. Hapa imetoka shilingi 21,000 Tanzania, shilingi Tanzania.
Muda wa mgao.
Sasa hapa tunagaiana.
Sasa si ni mapacha.
Shika teni hilo mwekundu huo na mimi nachukua mwekundu.
Nusu kwa nusu. Muhimu.
Mwekundu jamani. Wasiseme nimechukua mwekundu na uweka hapa gorofani.
Nipe 500 yangu.
Sasa sikiliza, mbona unakuwa na haraka?
Si lazima 500 hiyo lazima ivunjike.
Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Hii haina mwenyewe.
Haraka.
Hii tutagombana.
Haina.
Hii bora tumtafute mtu tumkute tumpe.
Sawa.
Hii tutagombana.
Sawa, nipe nishike mimi.
Pesa huwa anahifadhiki mwanaume.
We unanijua, unanijua mimi.
Hata benki, sikiza, hata benki ukienda unakuta wanaume pale kwenye table.
Nipe nishike mimi mwenyewe. Nipe nishike mwenyewe. Kama unataka nipe nishike mwenyewe.
Wewe ushike. Wewe ushike nini wewe na wewe?
Nipe nishike mwenyewe.
Buku tu na mahindi, buku.
Na mahindi ndio lazima ni mahindi.
Sasa sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Hii naona hii inataka ituvunjanishe ndoa yetu. Hii hapa buku. Sasa hapa cha msingi nilichoonelea hapa tugawane jero jero.
Ndio kilichokuwa kimebaki.
500 500. We 500, 10,500.
10,500, 10,000.
Sasa cha msingi hapa mimi nitakupa jero.
Jero la nini?
Okay, nishapata wazo. Nishapata wazo. Ngoja nimuombe shemela wake. Change yeye atakuwa nazo. Ngoja yeye atakuwa nazo.
Atakuwa nayo.
Si ana minoti huyu.
Lazima.
Huyu ana hela lakini mjinga.
Omba faster, omba faster.
Ana hela lakini bwege.
Omba faster.
Una mahindi hivi 500 500 tu vya nini? Si umwachie mumeo huko nikaonge.
Lazima we.
Kwenda huko.
500 ni hela.
Kwenda huko.
Unaniumiza macho. Acha unaniumiza macho.
Macho ya una macho una tinte. Shemela. Shemela wangu.
Mwe nini mnatusumbua?
Samani kidogo nakuomba.
Samani kaka.
Tumekubali kwenda Mbeya. Leo jioni tunapanda magari nini zile? Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Tunaondoka na hakuna kulala. Na kwenda Mbeya tutashukia Ileje, tukifika Ileje tunaenda Makambako.
Ndio baba.
Sasa shemeji yetu.
Makambako wapi tena?
Shemeji, sisi tumekubali kuondoka Mbeya.
Tunaondoka leo. Leo leo.
Kwa sababu umetupa shilingi 21,000, hapo huyu nimempa 10,000 yake muonyeshe.
Yeah.
Na mimi hapa tumegawana.
Tumegawana sisi mapacha, nusu
Hii hapa hii tumeona itatuachanisha mimi na huyu ndoa. Dadako nitamwacha.
Tutagombana.
Hii ya bajaji, mnapanda bajaji mnaenda stendi.
Bajaji. Kwa mama Kibonge, tunatoka paka Kinyantira kwa mama Kibonge. Sasa shemeji, ili nisigombane na huyu mke wangu, naomba hiyo utuvunjie. Yaani tugawane 500 500.
Yaani tuvunjie tugawane 500.
Change, tunaomba change kwa kifupi. 500 500 tuvunjie tugawane na huyu.
Na.
Mwa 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 mwa.